Kalianza kunukia mdosi wenyu last year juu ya budget, yes? So budget ya this year, a few of the things nimecheki ni Basic Education PS Julius Bitok warns that class of 2024 may miss scholarships as no funds allocated in budget. Says universities fund short by 26.7 million, sindio? So kuna vitu kama hizi ile inasemekana that hata education, for example, hakuna enough budget. Inasemekana hata budget ya exams, hizo maKNEC exams ni shida. Hii time yote tukiangalia, usisahau what I keep telling you, since we have information, we keep going back to, and they're repairing State House and they're repairing the office.
Hiyo kitu ya State House inakaa imekuwasha sana, bro.
Hiyo si mimi peke yangu, imetuwasha sisi wengi kama Wakenya, and this the vitu lazima muangalie tukiona vitu kama hizi, like kwa nini umecut budget ya education, hii finance bill? Ama hujaiona? Ushaona hiyo finance bill?
Kwanza wacha nikupe usikimbilie tukasema, "Oh, finance bill iko already." Ile kitu wamepeleka ni proposal, ni draft.
Oh, okay.
So hapo ndipo tuko bado. Na unajua kila mtu present yake, anasema hii ndio budget. Kuna mistake watu hufanya, just because hujaona hiyo allocation unaweza sema, "Ah, hatutaweza kufanya hivi, hatutaweza kufanya hivi," but wanasema hii tutatoa hapa tukuwekee. Kuna, by the way, let me tell you, the budget making process iwagi ati ukiona imeandikwa hapo that imeandikwa na stone. Na unakumbuka hata budget ya 2024 ile ilifanya watu waka people didn't Yeah, kakanuka.
Kakanuka.
Iko nini? Kuna kitu waku understand. It was not written in stone. Ndio maana so many amendments were done. Yeah, so never take, usichukulie ati ukisikia mtu akisema, oh, uichukulie ati hii that's written on stone. That is very important. Secondly, bro, wakati umeona, najua usha read already, wakati tumesema hakuna taxes mpya,